الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Hivi karibuni nilimsikia mmoja katika wazushi masufi makhurafi, shekhi mmoja wa kikhurafi anazungumzia jambo la tauhid. Akalizungumzia suala la taksimu ya tauhid, kuigawa tauhid kwamba ni bid'a. Akasema salafi wamepiga vita katika aqida.
Salaf wamepiga vita bid'a katika aqida. Sehemu kubwa ya vita vya salafu vya bid'a ni katika aqida. Akitajwa ahlul bid'ah, aghlab ni watu waliopondoka katika aqida, sio katika mambo namna hii.
Yani anakusudia mambo ya maulidi na bid'a nyingine.
Lakini humo humo kwenye akida wenzetu pia wana misemo ambayo waisema Mtume hakusema. Kuna tauhidul uluhiyya, kuna tauhidul rububiyya, kuna tauhidul asma'i wasifati. Sasa tuambieni hadithi ipi? Ukiwauliza hivyo wasema, mbona nyinyi wasema nguzo za swala ni tano?
Nadhani alikuwa anakusudia nguzo za Uislamu, lakini akasema nguzo za swala pale.
Kwa hadithi ipi? Si ipo hadithi buni alislamu shahadatu an la ilaha illa Allah mpaka mwisho, sio?
Hapa ndio nimefahamu kwamba alikuwa anakusudia nguzo za Uislamu, lakini akasema nguzo za swala.
Ukiwa bana huko anakueleza, je, nguzo za swala zimetajwa wapi? Na nyinyi mwasema arkanu salati 13. Waja huko. Sasa sisi tumesema nguzo za swala ni hizo kwa sababu ndizo tulizoamrishwa tufanye ndani ya swala, ndizo zilizofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, sasa nyinyi msiseme, yani hebu msitupe hadithi inayosema tauhidi ni tatu, lakini tupeni hadithi inayotaja tauhidur rububia, ije nyingine itaje tauhidul uluhiyya, ije na nyingine itaje tauhidul asma'i wa sifa, halafu tuzichanganye pamoja tuseme tauhidi ni tatu. Mnazo hadithi hizo?
Lakini huwa mara nyingi wao wapenda kuchokoza chokoza mambo, alafu hawataki rad, rududi wao hawataki. Rududi bwana, lakini kila siku wanachokoa chokoa mambo. Alafu sasa badala ya kuzungumza kielimu hawazungumzi kielimu.
Ukiuliza anasema wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Oni hiyo rububia hiyo. Alhamdulillahi rabbil alamin, rububia hiyo. Kwani hapo alhamdulillahi rabbil alamin napazungumza tauhidi pia hapo? Basi mngesema ni tauhidul hamdia. Sasa alhamdulillah kinachopokeshwa hapo ni nini? Ni sifa kwa ni ya nani? Mwenyezi Mungu peke yake, si ndio? Basi tuseme tauhidul hamdia, tusiseme rububia basi. Yaani vitu vya kuundaunda katika akida, ambayo hiyo ndio salafu wamesema kuna bid'a. Mwaleta bid'a kwenye akida, halafu mmoja sema kwenye maulidi kuna bid'a.
Hapo ilikuwa ndio kwenye nukta yake ilikuwa nataka kufikia hapo. Nasallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi maneno kama haya hatuwezi kuyakalia kimya, hasa yanapokuwa yanasemwa na mtu anaonekana amevaa joho la elimu, kiongozi wa taasisi kubwa ya dini ya kielimu, lakini mudiri wa Shamsul Maarif, si mtu tu wa kimtaani mtaani, kwa sababu ingekuwa kila mtu anayezungumza ajibiwa ingekuwa tabu, lakini si anaangaliwa ni nani anayezungumza. Sasa kweli jamani, elimu yazungumzwa hivi? Yaani tujalie sasa tutazungumza mambo ya kielimu, ndio elimu yazungumzwa hivi? Hapa pana vitu kadhaa vya kuvitazama, vitu vingi, lakini wakati hauturuhusu. Kitu cha kwanza cha msingi kabisa cha kukitazama na kujiuliza mtu, kwani bid'a ni nini?
Ule ufafanuzi unaotolewa upande wetu juu ya maelezo yanayohusu bid'a, wao hawajauelewa kwa kuwa haueleweki, au hawajauelewa kwa sababu fahamu zao ni duni, au wanafanya makusudi. Na kama wameuelewa ule ufafanuzi unaotolewa, je, wao wana majibu yapi ya kuyavunja yale tunayotoa sisi katika kueleza kwamba bid'a jamani ni hii na hii na hii, na bid'a inaingia katika sehemu hizi na hizi na zile, na sehemu fulani bid'a haingii katika vitendo vya Mtume. Tukaeleza hapa masala as-sunna al-fi'liya, as-sunnatu at-taqririyya na mengine mengi. Kama mtu hakukubaliana na yale tuliyoeleza, ilikuwa ayapinge yale kielimu, yani si kwa maneno ya kurusharusha, ayapinge yale kwamba hapana, kwa sababu katika mambo ambayo walikuwa wameyashikilia muda mrefu siku hizi wameyaacha. Haya, kama ikiwa mwafuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona mfungi mawe kwenye matumbo? Mbona mpandi punda? Sasa tukawafafanulia, jamani, hapa muradi sunna, maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakusudia hivi na hivi na hivi, haya hayahusiani katika hayo, kwa hiyo hilo halitulazimu sisi. Ufafanuzi umetoka na upo. Sasa kama ikiwa wewe hukubaliani na ule ufafanuzi uliotolewa, maana msijifanye kwamba hamsikii, tunajua mwasikiza na mna maneno ya kurusharusha katika haya. Jibu zile hoja zilizotolewa, zijadili kielimu. Mpaka sisi tu tumeishiwa sasa kwamba hakuna kitu, tujirudi sasa. Hamtaki sisi tuongoke, lakini sisi ufafanuzi wetu ni ule. Hili ni jambo la kwanza. Sasa mimi nina wasiwasi wa mambo mawili. Imma hawa jamaa bado mpaka leo hawajaelewa bid'a ni nini, pamoja na ushekhe wao hawajaelewa inaposemwa bid'a, bado hawajaelewa kwamba bid'a ni nini mpaka hii leo tunapozungumza. Na ndio maana hawana ufafanuzi wa kina juu ya suala la bid'a ni nini. Na hilo pia linatia nguvu kwa kuwa wanataja vitu ambavyo si bid'a au haviingiliwi na bid'a wakaviita kuwa ni bid'a. Yani nakusudia bid'a shar'an. Na wasiwasi kuwa bado hawajaelewa, au ni katika ule mlango fastakhaffa qaumahu faata'uhu, ha? Amewafanya wapumbavu, Firauni aliwafanya wapumbavu watu wake, alafu wao wakamtii yeye. Yani ashajua, lakini sasa anataka kuwalaza tu wale watu wake waendelee kulala vile vile kama vile hapajasemwa kitu. Kwa hii ni nukta ya kwanza. Na lau angekuwa kaelewa hapa, kaelewa vizuri kabisa maana ya bid'a, asingesema maneno haya. Hili jambo la kwanza nimeona niligusie, na haya mambo yataka ufafanuzi. Insha Allah tukipata wasaa mara nyingine hatutachoka kuweka vikao vya kuwafahamisha watu. Lakini jambo la pili ni kuhusu mgawanyo wa mambo ya kielimu na istilahati za wanawazuoni. Sijajua na sitaki kujua kwa undani zaidi, kwa sababu yao ni mambo binafsi, kwamba wasoma hawasomi. Maana kuna watu wengine kile alichokipokea kutoka kwa shekhe wake kasoma kwenye kitabu nakli kwamba hapa ni hivi ndio hivyo hivyo, hapati fursa tena ya kutanua mawazo yake na kuanza kusoma na kutafiti na kufanya. Ukiwaambia jambo hilo wafanye istizai, utafiti bwana, watu utafiti bwana, yani waona ni mambo ya kipuuzi kabisa, kumbe ndio elimu. Sasa nina wasiwasi pia katika jambo hili kwamba hawalipi umuhimu na kutazama mambo istilahati za wanawazuoni, kwa sababu mtu anaweza kulipinga jambo ambalo kwao lipo, apinga jambo ambalo lipo. Mimi najua wazi kwamba kwenye vitabu vya Ashaira vinavyozungumzia masala ya tauhid, wanawachuoni wao wanaigawa tauhid. Ukimsoma Al-Bajuri Katika hashia yake, tena hapa nimekuja na hashia al-Bajuri ala sharh al-aqaid an-Nasafiyya. An-Nasafi yeye, Ad-Dusuqi, Murtadha Az-Zabidi na wengi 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 katika mutaakhirin na wale waliotangulia kule nyuma, kina Razi. Huyu Al-Bajuri anaigawa tauhidi katika vigawanyo vitatu, na wao wanajua. Yanazungumzia mabhathu al-wahdaniyya ashrafu mabahith hadha al-fann ولذلك سمي باسم مشتق منها فقيل علم التوحيد والمراد منها وحدة الذات والصفات بمعنى عدم النظير فيها ووحدة الأفعال. Yani Ashaira wanagawa tauhidi katika sehemu tatu. Elimu ya tauhid wanaigawa kwenye sehemu tatu: tauhidu dhati, tauhidu as-sifat na tauhid al-af'al. Istilahi. Sasa sijajua wao wakisema kwamba mawahabi wagawa tauhidi tatu, tauhidul uluhiyya, tauhidur rububiyya, al-asma was-sifat. Hii bid'a, mbona wasemi? Wakaa mtu afikirie, ona huyu aelewa anachokisema au ameamua tu kuropoka basi, kwa sababu watu wapita njia hawajui na kinachosemwa ni kitu gani. Yani unashangazwa, wala ajaibu jamma, na maajabu yako mengi mno. Al-Jurjani al-Ash'ari yeye pia amesema at-tauhid thalathatu ashya: ma'rifatu Allah bir-rububiyyah wal-iqrar bil-wahdaniyya wa nafyu al-andadi anhu jumlatan. Kila mmoja anagawa kwa lengo ni kutaka kumfahamisha msomaji. Mfano katika aya kama hii, wamfahamisha msomaji, wamwambia angalia hapa, washirikina wa Makka walikubali kwamba muumba wa mbingu na ardhi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wamekubali katika suala la kumpwekesha Allah katika vitendo vyake na uumbaji wake, wamekubali hili. Sasa hebu liseme Kiarabu, utasemaje? Haya, lete neno moja sasa la kiistilahi tu ambayo litakufahamisha kwamba hawa wamekubali katika kitu fulani. Ndio pale wanawazuoni wakasema ifradullahi ta'ala, tauhid rububiyya maana yake nini? Ifradullahi ta'ala biaf'ali, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika vitendo vyake. Haya, sema hivyo. Sisi tunasema ifradu fi rububiyya au tauhid rububiyya. Kuna shida? Hilo limepatikana katika aya hii na aya nyingine zilizo mfano wa hii, lakini walitakiwa wao wampwekeshe Allah katika lipi? Hili la rububia yastalzimu tauhid Allah ta'ala fil ibada. Ya ayuha an-nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa binaa wa anzala minas samaa'i ma'an فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. توحيد الألوهية. Msimfanyie Allah subhanahu wa ta'ala waungu wengine, washirika wengine, na hali ya kwa nyinyi mnajua. Muabuduni yeye peke yake, muabuduni Allah Mola wenu. Tauhid al-ubudiyya hiyo al-uluhiyya. Sasa wao hawalitaki hilo hao Makuraish la kumpwekesha Allah katika ibada. Wanachokitaka wao wanampwekesha katika vitendo. Tumefahamu? Lakini pia katika sifat, Allah ana sifa, watakiwa umpwekeshe kwamba yeye hana mfano, adamu nadhir, la mathila lahu wala nadhir wala shabiha lahu. Ukipwekesha huko utakuwa umempwekesha katika majina na sifa zake. Ni jambo lafahamika kutoka kwenye Qur'an. Useme leti hadithi. Sisi tumelifahamu hili kutoka kwenye Qur'an. Na istimbati na mambo ya ilmu ni mambo yanayofaa, na taksimu ulum na abwab ulum katika fusuli na mabahith na fusuli na hivi na matalib ni jambo linalofaa.
Wala haliingiliwi na bid'a ndani yake. Haya, turudi katika suratul Fatiha. Sasa wewe huoni kwamba ni jambo la ajabu mtu kama huyu aitwa shekhe hajui kwamba katika alhamdulillahi rabbil alamin pana tauhid? Alhamdulillahi rabbil alamin, anasema
Alhamdulillahi rabbil alamin, rububia hiyo. Kwani hapo alhamdulillahi rabbil alamin napazungumza tauhidi pia hapo? Basi mngesema ni tauhidul hamdia. Alhamdulillah.
Haiti tauhidi alhamdia. Alafu tukuulize hamdia maana yake nini kama sio sifa? Maana yake ukisema vile si mwasema kwamba al, si ndio kilugha ilivyo, ni istighraq aljins. Kwa alhamdu jami'u almahamid wasthana'i wasifat, sifati likamal liman lillahi bila, ndio tauhidi hiyo. Sasa tauhid alasma wasifat. Sasa hujui kwamba pana tauhid. Sasa mwisomaje hiyo sura al-Fatiha? Na rabbil alamin inathibitisha kwamba rububia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa nani? Kwa viumbe, kwa walimwengu. Fakullu ma siwa rabb tabarak wa ta'ala alam. Alalamin, rabbul alamin, alalamin, yeye ndiye mlezi, ndiye bwana, ndiye mola wa walimwengu, ndio rububia hiyo. Arrahman, Arrahim, hayo ni majina ya Allah, yamebeba sifa. Ndio tauhidi hiyo ya asma wa sifat. Maliki yaumiddin, tauhidi hiyo bado asma wa sifat iko hapo. Lakini aliposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hiyo ni tauhid al-uluhiyya, kumpwekesha Allah katika ibada. Wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada. Sasa shekhe mkubwa namna hiyo bwana, wasingine wavaa majilemba makubwa makubwa, alafu hujui mambo kama haya. Majilemba vya kazi gani sasa? Majoho ya nini? Miaruma ya nini? Yani ni jambo la ajabu kabisa wallahi, lakini mradi tu waseme. Sasa watu hawakuzua bwana katika elimu ya tauhidi kwamba kuna mambo katika tauhidi, kuna mambo ya ovyo ovyo kupanga panga. Haya, hawa wakina Albajuri wapanga panga mambo na wao, hawa wakina Nasafi na wao wapanga panga mambo. Kwani hili jambo la kusema kwamba maanake Ashaira, na ukisoma vitabu vyao Matnu Sanusia na nyinginezo, ukizisoma Jauharatu Tauhidi, wasoma kwamba sifa za Allah zimegawanyika ngapi? Wanazigawa sifa za Allah sehemu 41. Sifa zake 41 bwana, 20 za ijabia, 20 salbia, yani dhidi ya zile ijab, alafu na moja ambayo ni mumkin. Katika aqida ya Ashaira utaimbishwa mpaka ukome usome sifa ngapi? 41. Mmezitoa wapi? Ni mambo ya kielimu, watu wanagawa, wanafanya vigawanyo vya kielimu kutokana na nusus. Sasa mimi nikiuliza mfano, hawa walioulizwa man khalaqa as-samawati wal ard ni waislamu au makafiri? Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Hawa wanaoulizwa hawa, Qur'ani inatuelezea kwamba wakiulizwa wasema hivyo, walikuwa ni waislamu makafiri? Walikuwa makafiri washirikina. Je, walimpwekesha Allah? Hawakumpwekesha katika jambo hili la kuumba? Ikiwa wao wakubali kutoka kwenye nafsi zao kwamba Allah ndiye aliyeumba mbingu na ardhi, ndiye muumbaji, ndiye Khaliq, walimpwekesha hawakumpwekesha? Ukisema walimpwekesha kwenye lipi? Tauhidi yao ilikwenda kwenye lipi? Ukisema hawakumpwekesha katika hiyo, utakuwa umekadhibisha Qur'an. Wao walikubali kwamba Allah ndiye muumba, aliyewaumba wao na ndiye aliumba mbingu na ardhi. Ukizichanganya aya hizi, maswali walioulizwa, utakuta wamekubali mambo mengi sana aliyoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hayakuwaingiza kwenye Uislamu, kwa sababu kuna kitu kingine walitakiwa wakipwekeshe. Sasa kiite jina unalotaka wewe, wampwekeshe Allah katika ibada.
Hawakufanya hivyo. Sasa wanawazuoni ndio wanafanya istimbati pale. Hata ukisoma vitabu vya tafsiri tunaona hapa wamempwekesha Allah katika rububia yake na katika vitendo vyake. Haya majina yasikupe shida. Hizi ni istilahati za wanawazuoni, zilikuwepo kabla hajaumbwa Ibn Taymiyyah kwa kuruni. Sasa maneno haya kama haya tauhidi katika rububia au katika al-ubudiyya, Ibn Jarir ameeleza kwenye tafsiri yake, Al-Imam Ibn Jarir. Sasa mtu akifahamu kwamba hapa kuna hili, hapa kuna hili na hapa pana hili, akaweka pale, akaweka mpangilio kwenye kitabu ili mtu aelewe, mwanafunzi anayesoma dini. Kuna shida? Sasa kuna wengine ndio hawamo kabisa, si hatuiti mazuzu, lakini ni watu hawamo katika jambo la elimu. Mtu anaweza kukaa pale, hao wamekuwa kama Wakatoliki, wanasema kwamba kuna Mungu Baba, Wakatoliki wasema kuna Mungu Mwana na Roho Mtakatifu tatu, na pia wamemgawa Mungu kwenye. Sisi tukawauliza siku nyingi sana, kwani tauhidi ndiye Mungu? Ikisema tauhid ndiyo Mungu? Kwa hiyo kusema tauhidi yagawanyika, Mungu kagawanyika? Msije mkazungumza maneno ya kufru kwa sababu ya ushindani tu. Tauhid ni ilmu, ilmu tauhid, ilmu al-usul. Wengine wanaita ilmu al-kalam kimakosa tu. Tauhid ni ilmu, na kama ilmu ina fani zake, ina mabadi zake ashara kama zilivyokuwa fani nyingine, na ndani yake kuna abwab, kuna taksimat. Ndivyo ilivyo, kila ilmu iko namna hiyo. Sasa huyu akiwa amegawa hivi na huyu akaweka utaratibu huu na utaratibu ule na akagawa vile, kuna shida? Si nimesema la mushahada fil istilahi, lakini wanajitoa akili, wajifanya mazuzu yani. Na sisi hatutawaacha, hatutawaacha. Mimi nataka huyu bwana aje, yani atoe ufafanuzi kuhusu bid'a nini kwake, na yale tunayoeleza sisi kuhusu bid'a yako vipi, ni kweli? Aeleze kielimu, alafu tujue sasa hapa salafu sasa kweli walipiga vita bid'a katika akida, na miongoni mwa bid'a ni kuigawa ilmu ya tauhidi katika vigawanyo na katika fusuli na katika abwab. Tuone kama bid'a yaingia hapo. Tutakwenda zaidi na zaidi na zaidi kutoka kwenye tauhidi mpaka katika masomo mengine, tuone ni kweli as-salaf waligawa hivyo. Lakini pia si kweli kwamba eti salaf wao walikuwa wakipiga vita kwenye tauhidi au akida tu. Masalafi walikuwa wakipiga, masahaba Ibn Mas'ud, Ibn Umar na wengineo katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si ndio salaf? Tabi'un, yafanyika mambo ya bid'a na wao wayapinga ibada zenyewe katika ibada, ima katika adhkar au katika swala au katika adhana, wapinga. Ibn Umar aliswali msikiti mmoja, akamsikia mtu afanya tathwib, yani anasema swala. Ile pia katika maana tathwib, miongoni mwa tathwib katika maana zake ni as-salatu khairun minan nawm, lakini ilikuwa ni swala ya dhuhuri, akasema swala swala, akamwambia twende zetu, hadhi bid'a, na huyu mzushi huyu, twende zetu tutoke hapa. Alhasil, masahaba walipinga bid'a katika ibada pia.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب.